Karibu mtazamaji kwenye mazungumzo ya moja kwa moja naye Wabwire mmoja ambaye basi ni mweka hazina na hii leo basi yuko hapa kwa minajili ya kutuangazia masuala tu ibuka hususan kufuatia uongozi na siasa. Je, vijana tumeweza kuhusishwa ipasavyo kwenye masuala yanafungamana na mchakato wa kisiasa humu nchini? Na je, vijana tumeona hivi majuzi tunatumika vibaya. Je, ana kauli gani kwa vijana na masuala tu yanafungamana na vijana kujihusisha na masuala ya biashara? Mtazamaji yuko hapa basi kwa minajili ya kuangazia haya yote na kutupa tu kauli kwa vijana. Je, tufanye nini kwa minajili ya kujitafutia upato ama kujiimarisha kimaisha? Karibu sana kwenye mahojiano ya Dira. Labda tu ujitambulishe kwa mtazamaji kikamilifu.
Asante. Kwa majina naitwa Wabwire Mmoja, mi ni kiongozi wa vijana katika eneo la bunge la Bumula na pia nyumbani pia ni Bumula, eneo la wadi. Pia kikazi nafanya kama katika kampuni ya Bliss Healthcare kama a regional financial analyst. Na pia ni mimi ni mfanyabiashara katika eneo la Bungoma.
Tukianza pale pale tu, wewe ni kijana mdogo sana, mbona hasa vijana tumeweza kujihusisha na masuala ya uongozi na siasa?
Kwa sababu vijana wanafaa wajihusishe kwa masuala ya uongozi na siasa, kwa sababu sasa venye tunaongea eneo la Afrika mzima ama dunia mzima, vijana wanachukua sehemu kubwa, asilimia kubwa sana ya watu kwa ujumla. Ukiangalia vijana ni wengi ukilinganisha na wazee. Sasa ni kwa hiyo sababu vijana lazima waweze kuamuka na waweze kuweka juhudi ili waweze kupeleka ajenda zao katika serikali ama katika uongozi.
Baadhi ya viongozi, baadhi ya vijana tumeweza kuona wakihoji kwamba basi vijana wanatumika kwa njia isiyofaa kwenye masuala kama kwenye ulingo wa kisiasa. Mbona wanasiasa wanatumia vijana vibaya?
Wanasiasa wanatumia vijana kwa sababu ya umaskini na pia kukosa maarifa. Hiyo ndio kiini kubwa sana, vijana wanatumika vibaya kwa sababu wanataka pesa za haraka na pia vijana hawana subira. Hiyo ndio shida ambayo inatusumbua sisi ama inatukumba sisi kama vijana. Iwapo tunaweza pata viongozi wanaoweza kutupea hekima, wanaweza tufunza kukuwa na subira ya kwamba huwezi pata pesa leo, huwezi kuwa milionea leo. Hiyo ndio itakuwa suluhu kwa vijana kutotumiwa vibaya na wanasiasa.
Umesema kwamba basi changamoto kubwa ambayo vijana tunakumbana nayo ni kutokuwepo, kukosa pesa ama kukosa ajira.
Kukosa.
Wewe kama kiongozi wa vijana, je, umeipa kipaumbele swala hili kwa njia gani?
Mimi kibinafsi nimeweka juhudi mingi sana katika kusaidia vijana na pia mimi nimetumika kama mfano kwa vijana kwa sababu ukiniangalia kiumri hivi na pia katika kampuni ambayo nafanyia nimepewa pia cheo ambayo ni kubwa sana ambayo ukikadiria miaka na cheo pia inaonyesha kwamba niko na juhudi fulani nimeweka katika maisha na nimeweka mikakati kabisa katika huko nyumbani. Nimeweza pia kuweka mipango kama tumeanzisha sacco huko nyumbani ya vijana na pia tuna hiyo sacco tumeiregister na tumeimaliza, tumeanza kuweka vijana katika kusave kwa hiyo sacco. Hiyo ni juhudi ya kwanza mimi mwenyewe nimeweka. Na pia mimi nimehimiza vijana katika nyumbani eneo la wadi yenye mimi natoka, nimewahimiza kwamba waweze kufanya juhudi katika maisha, waweze kufanya projects ambazo zinaweza wapea pesa. Na wa vijana pia watoa akili kwa employment, formal employment, kwa sababu umaskini unakithiri sana katika vijana, kwa sababu wanasema mimi niko na masomo, nimemaliza chuo kikuu, lazima nipate kazi. Iwapo tunaweza ambia vijana kwamba unaweza jimudu maishani pasipo kuwa na formal employment, hiyo ndio jawabu ama suluhisho kwa shida ambazo zinakumba vijana. Kwa example ama kwa mfano, katika eneo letu la wadi ambapo natoka, tuko na vijana wengi ambao ni accountants, tuko na vijana wengi ambao ni walimu, lakini kwa sababu wamejifunga akili, wanajua kwa sababu mimi niko na TSC number, lazima nipate ajira katika TSC ama lazima nifanye kazi katika private. Mimi naambia vijana wenzangu kwamba tuko na biashara mingi ambayo unaweza. Tuko na private private partnerships. Lazima tuweze kujua kwamba unaweza fanya biashara katika nchi yetu ya Kenya pasipo kufanya biashara ama kupata kandarasi ya serikali kuu ama serikali ya kaunti.
Labda tu ukiangazia hivyo, kuna wale huenda wakahoji kwamba je, kuna njia ya mkato ndio ufika hapo?
Kwa hii maisha hakuna njia ya mkato. Kila kitu ni juhudi. It is purely hard work. Kwa hii maisha hakuna njia ya mkato. Ukuwe na subira na uamini kwamba Kila ambacho nafanya lazima upay, you must pay for it. So hakuna shortcut kwa maisha. Ni wewe uvumilie, uanze kidogo kidogo. Ukiwa na hardware, anza kidogo kidogo. Ukiwa na workshop, unaanza kidogo kidogo. So tusikuwe na pupa sana. Hiyo pupa ndio inafanyanga wanasiasa wanatutumia, wanatuacha. Na pia tuangalie msingi wetu. Kama huko nyumbani tuko na vyama vingi za wamama, kuna vyama za vijana, lakini msingi wao ni mbaya. Most of hizo vyama mingi za vijana huwa zinaanzishwa kwa mwanasiasa fulani. Especially mimi nikianza kama sacco, nimeenda kuanza sacco ya vijana ya kujikuza kiuchumi, lakini nimekuja na mwanasiasa atupee kama 300,000 tuweze kuiregister na tuiendeshe. 300,000 ikiisha, tumeshakuwa maskini na tunafunga duka yetu na tunaenda. Sasa tunafaa tujue ya kwamba jinsi ambavyo ulizaliwa lazima utie bidii maishani ndio uweze kujimudu kwa maisha. Hakuna njia ya mkato yoyote, lazima it's purely hard work. Hiyo ndio maisha ambayo iko. Sasa mimi nawasihi vijana wenzangu ya kwamba penye wako wajue kwamba ile kazi ndogo ambayo unafanya, kama wewe ni plumber, hiyo kazi ndogo ndio itakulisha milele. Ni wewe mwenyewe ufikirie jinsi utajimudu kimaisha na hiyo kazi. Tuwache kufuata wanasiasa ama viongozi wa tabaka mbalimbali kwa sababu ya kutupea pesa. Hiyo ni kutumika vibaya.
Ukiangalia tu kwa kamera, je, serikali ya kaunti ya Bungoma imeweza kuhusisha vijana ipasavyo kwenye masuala yanayofungamana na mipangilio ya kaunti, labda miradi na mikakati tu wanayo kwa minajili ya vijana?
Kabisa mimi naweza sema kwa wasiwasi kwamba kaunti ya Bungoma imejaribu. Imejaribu sana kuwahusisha vijana katika kaunti. Kwa sababu mimi niko na marafiki wengi ambao wanafanya kazi kandarasi na county government. Na pia kuna barabara ambazo zinajengwa saa hii na zote zimejengwa zimeemploy vijana kufanya kazi kwa hizo barabara. Sasa wamejaribu, county government imejaribu sana kuwahusisha vijana. Hata ukiangalia ward ya saa hii, wale wa diwani wa sasa hivi wengi ni vijana. So siwezi sema county government haijawahusisha vizuri. Ni sisi vijana wenyewe tuangalie opportunities, nafasi zetu ziko wapi, na we go for them. The most important, ushajua ni kwamba huko hapa ndio pako, unaenda hapo na una make sure una claim. Hiyo ndio kitu muhimu katika maisha. Kwa sababu tukianza kusema serikali ya kaunti haijatuhusisha kama vijana, ni sisi vijana wenyewe tujipeleke huko. Kwa sababu wewe saa hii unasema hatujahusishwa, na mimi najua vijana wengi ambao wamejihusishwa katika kaunti. Najua vijana wengi ambao wanafanya kazi za kaunti mpaka sasa. Na mimi nasema governor, na mimi nasema wale viongozi wa kaunti wamejaribu kadri wanavyoweza. Kwa sababu kwa hii maisha wewe mwenyewe ujipeleke kwa kitu unataka ndio upewe. Hakuna njia yoyote ya mkato.
Wewe kama kiongozi wa vijana kutoka eneo bunge la Bumula, hivyo ndio umesema.
Yes.
Labda tu umetumia uongozi wako, umetumia mamlaka yako kivipi kuhakikisha kwamba wale vijana kutoka maeneo yako wameweza kunufaika nayo?
Mimi haswa kitu ambacho mimi nimelenga sana katika hii kiongozi ambayo nimepewa huko nyumbani, nimelenga sana wamama, nimelenga sana vijana. Na mimi nilienda huko si kuwapea kitu kipya, kitu ambacho wako nacho. Kama wewe unahitaji mbao, unafaa kupewa mbao. Kama unahitaji kitu fulani, hicho ndicho ambacho kinakulisha katika maisha. So mimi nilienda kuambia wamama, kuambia vijana, merry go round haikufanyi kuwa tajiri. Hiyo ni kitu ambacho napigana nacho kwa mama na vijana mpaka saa hii. Utajiri haukuji kwa sababu tumeweka pesa tupe mtu fulani huu mwezi ama hii wiki tupe mtu fulani. Uongozi unakuja kwa mipango. Lazima uweke mipango, hata kama ni chama, hiyo chama ikuwe chama ambayo iko na suluhu kwa shida zako, ambapo wewe unaweza enda kwa hiyo chama uombe pesa upewe. Si eti ukishatoa pesa leo ungoje muda fulani ndio upewe pesa. Utajiri huwezi kuja. Nataka kuambia wamama na vijana wenzangu, utajiri huwezi kuja kwa sababu ya vyama za nyumbani, hizo merry go rounds. Hiyo ndio vitu ambazo napigana nazo kama kijana. Nataka niwaambie kwamba uongozi kama bodaboda. Bodaboda anaweza egeza shilingi 50 kwa siku. Kitambo mwaka iishe, huyu atakuwa na 100,000 na zaidi. Kama tunaweza kuwa na chama ambayo ni sacco na tuhimize vijana waweke tu kama shilingi 50 peke yake, hiyo pesa inaweza tuwezesha Katika ndani ya mwaka mmoja tunaweza anzisha hata banga dogo katika eneo letu. Hiyo ndio eneo, hizo ndio issue ambazo mimi nimefocus on, kwa sababu sasa tukikadaria tu kama eneo la Bungoma hatuna sacco yoyote ya bodaboda, na biashara ambayo inafanyika Bungoma saa hizi ni bodaboda, na kitu ambacho kimeleta employment mingi kwa vijana ni bodaboda, na watu ambao wako na nguvu wengi wanafanya kazi ni bodaboda. Sasa kama county na viongozi ambao wako saa hii wenye wamepewa uongozi na wananchi wa focus sana kuunda SACCOS na financial institutions ambazo zinatoa vijana wetu na wamama kutoka kwa umasikini. Na mimi kama county ambayo this one I have been advocating even through the county structures ya kwamba kila mwaka wakati tuko na msimu wa upanzi wa mahindi, county government huwa inapeana mbolea na other farm inputs. Mimi nataka tukuwe na vikundi ambavyo viko na maana fulani, in that tusipee waheshimiwa wa diwani wagawe mbolea, kwa sababu hiyo ni kupush a populist narrative. Tutafute chama ambayo iko na maana na hiyo chama ipewe mbolea, kwa sababu the kiini ambacho county inapeana hii mbolea ni moja tu, ni ku make sure njaa ipunguke. Sasa tunafaa tutafute ule farmer, ule mwananchi ambaye anaweza kutumia hiyo mbolea vizuri apewe, kwa sababu lengo ni tupate mazao mengi. Sasa tunafaa tubadilishe hapo hapo tu ndio nime request through the county government structures. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo nimefanya kama kijana huko nyumbani.
Asante. Na mtazamaji, basi ni Bwana Wabwire mmoja ambaye ni kiongozi wa vijana katika eneo bunge la Bumula, yuko hapa kwa minajili ya kutupa tu taswira kamili kufuatia masuala yanafungamana na uongozi na siasa. Mbona vijana wakaweza kujitoa kwenye ulingo wa uongozi na siasa? Tumeweza kuona wengi wao wakiwania viti mbalimbali. Mbona basi kama vijana tumeweza kuwania masuala ama tumeweza kujiingiza kwenye masuala ya uongozi na siasa? Labda tu tukimalizia, mbona vijana tunatumika kuweza kuzua vurugu au ghasia pale? Mbona vijana?
Vijana tunatumika kutoa vurugu kwa sababu ya kutokuwa na kazi, yaani tumekaa hatuna ajira, we are the most idle group. Sasa tukipata kiongozi yoyote atupee pesa, tutafanya jinsi ambavyo ametuambia. Lakini kama tunaweza kuwa engaged, tufanye kitu ambacho inasasalisha uchumi, hiyo ndio kitu ambayo itakomesha hii, kwa sababu sisi tunatumika vibaya, si kwa sababu hatuna akili, ni kwa sababu hatuna pesa, na juu umepewa pesa ufanye shughuli fulani, lazima utaifanikisha.
Labda tu tukimalizia, changamoto ambazo wewe kama kiongozi na vijana kwa jumla wanaweza kukumbana kwenye masuala yanafungamana na uongozi na siasa.
Changamoto ambayo kama sisi vijana tuko nayo, kama mimi, vijana tuko na kitu inaitwa we are too demanding. Kama vijana hatuwezi, yani kwa sababu ya shida ambazo tuko nazo, tunafikiria ile shilingi 500 ambayo unapewa na mwanasiasa siku ya leo imesuluhisha shida zako zote. So hiyo ni changamoto ya kwanza. Na pia wanasiasa wale ambao wako na pesa ama viongozi wale ambao wako na pesa hawataki kufanya kazi, hawataki kufanyia wananchi kazi ama kusaidia vijana, kwa sababu wanajua the weakness yetu. So wanakuja, bora wawe na pesa watupee, watajua kwamba wamesuluhisha shida ambazo tuko nazo. Hiyo ndio changamoto kubwa, ni umaskini. Tukiweza kusuluhisha issue ya umaskini ama tuambie vijana wetu ya kwamba hata ukikosa pesa, dignity yako lazima uiprotect. Hiyo ndio kitu ambayo tutaleta suluhisho kwa shida zenye tuko nazo katika jamii. Yes.
Kwa kauli moja tu, je, serikali ya Jubilee imeweza kuwafikia yale ambayo walisema kwamba watatoa 70% au juu yake kwa minajili ya kutoa ajira kwa vijana? Ndio au la?
Hapana, la.
Kauli kwa serikali.
Mi ningeomba tu serikali kuu iweze kuhusisha vijana katika government processes, kwa sababu wakituweza kutuhusisha, tuko na watu ambao pia wako na akili na wako na maono na wanaweza ongeza ama wanaweza salisha kazi wakituhusisha katika processes na procedures ya serikali.
Bwana Wabwire, wewe ni kijana mdogo sana na umeweza kujiingiza kwenye masuala yanafungamana na uongozi na siasa. Je, kabla tu ya kauli yako ya mwisho, uchaguzi ni mwaka kesho, utakuwa ukiwania kiti chochote?
Mimi kibinafsi mwaka ujao, Mungu akipenda, naenda kuwania kiti cha udiwani huko nyumbani Bumula Ward. Na ni Asante.
Asante. Udiwani tutakutakia kila la heri. Kauli ya mwisho tukimalizia.
Mi naomba vijana, kauli ya mwisho, mi naomba vijana tukuwe na subira na tujue ya kwamba unaweza zalisha pesa, unaweza pata utajiri kwa kutumia akili na hard work. Hakuna kitu, hakuna njia ya mkato, tukuwe wavumilivu na tujue ya kwamba kama uko na process ya maisha ambayo inaendelea kwa maisha, lazima uipiganie ndio ujimudu katika hii maisha. Hakuna shortcut.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, ni kiongozi wa vijana kutoka eneo bunge la Bumula ambaye ni Wabwire mmoja. Ameweza kutoa tu kauli nasaha ama ushauri nasaha kwa vijana. Amehoji kwamba basi subira huvuta heri na huleta kilicho mbali karibu. Vijana basi natumai kwamba mmeweza kupata kauli kutoka kwake Wabwire akihoji kwamba ipo haja ya kuweza kujituma na angalau kujitafutia upato, si ati kutumika vibaya na wanasiasa. Na shukran sana kwa muda wako kwa kuweza kufika kwenye runinga ya Tandao.
Asante.
Na mtazamaji, mpiga picha wangu amekuwa ni Gabriel Odwar na meza matarajia na mengi zaidi, usiende mbali.